Stori yao inapita pale, watu wengi wameshangilia kwamba kijana alipambana. Sasa mimi nimekuja kusema undani wa hili swala. Kama alipambana, maneno gani alisema mpaka Bi Salome akaelewa, si ndio? Namna hiyo. Kama mnavyomuona jamani, bi harusi ni maji ya kwanza kabisa na amependeza siku ya leo. Sasa kwa mara ya kwanza bwana harusi amemuona bi harusi, akamwambia kwamba wewe ndo umeiteka hii nafsi, umefundwa na kufundika malkia, hauna uzuri wa mkakasi, muda wote umetulia, na duniani haukuja kwa mwendo kasi, aliyekuumba akakupangilia. Tumpigie vigelegele tafadhali. Akamwambia kwamba kiukweli nakupenda nazimika, mie bubu wa mapenzi la kwako naitika. You are so cute like beautiful flowers on the garden. Sio kileleni Kilimanjaro, mimi nitakupeleka mpaka Sweden. Your face is danger zone. Hiyo shepu kibiolojia tunaita chromosome. Na hata kwa mara ya kwanza alivyomuona tukamuuliza kwa nini ni mwanamke huyu, akasema jamani, 'cause this woman she is perfect. She the one and only who keep rolling in my mind, and I find my heart keep falling to a person so kind in her love. I find purity of existence. Lakini jamani, biharusi kama tunavyomuona alimwambia kwamba duniani kuna watu bilioni 8.2, lakini hakuna ananifanya nikajisikia amani kama tukiwa mimi na wewe tu wawili. Duniani kuna lugha zaidi ya 6500, lakini hakuna yenye mfanano. Si baby Salome, your love language haina mithili. Akamwambia kwamba hata ukizungumzia kwamba tajiri wa mahaba, jua kwamba Kasimu Mganga hanifikii. Nikiwa na wewe na kuwa zaidi ya Mfalme Suleiman, maana unamiliki ile tiba ya kukosa maokoto. Yaani kwenye masuala ya kukosa maokoto, Salome ndio kinga na Salome ndio tiba. Maana si unajua hata Bwana Yesu alikufa hajaoa, hakika angekuona wewe mwanamke na uhakika angekuiba. Tumpigie makofi bi harusi. Asante sana, asante sana. Baada hapo akamwambia, leo jamani, bibi harusi ana kila sababu ya kumsifia mwanamume wake. Kwanza bwana harusi handsome sio handsome? Suti imekaa haijakaa? Si leo ana uwezo wa kusema Robert, wewe ndo halali halali yangu. Ndio kitu pekee ninachoweza kuandika kwenye hii karatasi yangu, lakini ukweli ni kuwa halil jamilu jida, ewe ulobora kuliko walobora kwenye mboni zangu, shababi uliyeteka fikra na akili yangu. You see baby, you don't mean the world to me, you are the world to me. Sijawaipenda mimi kama ninavyokupenda wewe, sijawaipendwa mimi kama unavyonipenda wewe. You fill me up in different ways, you fill me up all the ways, you love me, you love me. Jamani, sasa naomba niwape sifa za biharusi. Mpo tayari? Kama unataka kusikia sifa za biharusi, naomba vigelegele. Si Bwana Robert alimwambia, mimi ukinikubalia nikakuoa, nitazingatia kukutia bidii, maana wewe urembo wako ni zaidi ya mbuga zote za utalii. Sio Miss World, Miss Universe. Huyu mwanamke jamani yuko beyond competition. Bakhresa alivyokuwa anaanzisha Azam TV, alimuona huyu, ndio maana Azam TV inaitwa high definition. Urembo wake tu ni high resolution. Wanaomiliki makampuni ya mazingira sijui wako wapi, maana kwa vile biharusi wetu leo alivyopendeza na alivyokuwa msafi, anatakiwa kuwa ambassador wa kupinga air pollution. Tumpigie makofi biharusi tafadhali. Yes.